Kwa miaka 6 Peter Otieno Otiang alikuwa mpishi katika hoteli ya Sarova Stanley, ila ndoto yake ilikatizwa kwa ajali aliyopata yapata miaka 15 iliyopita. Otiang ambaye ni baba ya watoto watano sasa ameshindwa kukimu mahitaji ya familia yake kwa ulemavu aliopata akiwa kazini. Kadzo Gunga amezungumza naye kuhusu safari yake ya kutafuta haki.
Hata daktari waliniambia hii hali yangu inaweza tibiwa. Sasa waajiri wao wakifuata wafanyikazi, wao wakijua wafanyikazi ni wa dhamana kwao, vile kazi zao zina dhamana kwa mfanyikazi.
Chozi la mnyonge, chozi lililotiririka kwa muda wa miaka 15 kutoka kwa chemichemi ya uchungu moyoni mwa Peter Otieno Otiang, mwanamume mwenye umri wa miaka 58, uchungu wake ukijiri katika uhudumu wake wa miaka 6 katika hoteli ya Sarova Stanley, na bado anaikumbuka kama jana.
Tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2005 nilikuwa nabeba viazi na basket. Wakati nilibeba basket nikaenda kumwaga kwa potato machine, ilikatika, nikawa locked kwa roof na wall.
Ajali iliyofanya hali yake ya afya kudorora na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta hapa jijini Nairobi. Alikuagizwa kukaa nyumbani kwa muda wa miezi 7 kabla ya kupata nguvu ya kurudi kazini tena. Lakini kama upepo mbaya uliokuwa ukimwandama, tarehe 26 ya mwezi Aprili mwaka 2006 alianguka tena akiwa kazini na haraka upesi kupelekwa katika hospitali ya Guru Nanak kwa matibabu.
Nilitibiwa hiyo usiku, ingawaje nilikuwa nimeumia, lakini sikujua kwa nini nilitibiwa haraka na nikarudishwa kazini.
Na kadri ya siku zilivyosonga, hali ikawa si hali, na safari ya kutafuta haki imekuwa ndefu. Wakili Mwangi wa kampuni ya mawakili ya Wahome akichukua jukumu la kumsaidia kutafuta Peter na familia yake kupata haki. Safari hii pia imekuwa na vizingiti.
Wakili akaniambia amechukua hiyo kesi na atanimalizia kwa muda mfupi sana.
Na tangu hapo kwa familia hii na mawakili wao, safari hii imekuwa kama mchezo wa paka na panya.
Basi unajua sasa tulianza hii system inaitwa e-filing, eh? Labda naweza kuangalia kesho kama hiyo na kila file ndio inakuwa uploaded kwa hiyo system, eh?
Hamna jawabu lolote wanalopata.
Tulipofika kwa magistrate, magistrate akasema anataka wakili wangu lazima afike kotini. Koti ilisimamisha kesi kwa dakika 45.
Kwa our president namuomba juu huku chini, unaona huku kule sisi tunaishi kwa ghetto, si rahisi upate lawyer mwenye atakupigania. Sasa hata yeye atupiganie, hata sisi wa mama ule hawezi kufika mahali fulani,
Dunia kwa Peter na familia yake ilibadili rangi, ikawa rangile. Mpishi mashuhuri aliyehitimu kutoka chuo cha utalii sasa asiweze hata kujiinua kutoka kitandani humu. Ni sharti abebwe. Kwa Peter, afya ilizidi kusambaratika kutoka kutumia migongo ya kujisaidia hadi kwenye kiti cha magurudumu ambapo lazima asaidiwe.
si rahisi. Mtu lazima uwe na ile utu.
Na hata mkandaji waliokuwa wakimlipa shilingi 400 kwa kila awamu anayokandwa, hali zilishindikana, kwani Peter aliposimamishwa kazi kutoka katika hoteli ya Sarova Stanley alilipwa shilingi 24,350 pekee. Kwa sasa familia hii ina matumaini kuwa siku moja haki itapatikana. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi.